Ni wakati mzuri tumekuja tena kukutana kwa sababu ya neno la Mungu ili tuweze kujifundisha. Sisi ni Rehoboth Harvest Ministry hapa Allentown katika Pennsylvania, United States, na tunajifunza neno la Mungu wakati huu. Baba, tumekuja kujifunza mambo makuu ambayo pengine yatakuwa ni muhimu sana kwa kanisa na mengine wengine hawataweza kuelewa vizuri, lakini tutaingia kwa undani ili tuweze kujua somo letu la wakati huu ambalo ni kanisa. Tulikuwa wakati uliopita tukijifunza juu ya discipleship, yaani kuwa wanafunzi wa Yesu, na tumeweza kwenda kwa undani na tukajua ni mambo gani yanahitajika na vile tunatakiwa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na sasa tukiwa katika hali ya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, ni lazima tuwe na mahali ambapo tunakutana ili tunajadili ama kusaidiana katika ushuhuda na kujifunza vile ambavyo Bwana anataka tujue. Kwa hivyo wakati kongamano la watu linakutana pamoja, walio na imani moja ya kwamba wameamini ya kwamba katika imani yao Yesu ni Bwana na ni Mungu, ili kwa sababu ya wokovu wao, hao ndio tunawaita kanisa. Kwa hivyo kanisa ni kwa Kiingereza mnaweza sema ni assembly, yaani kongamano, yaani hasa walio na imani moja. Na kanisa inaweza gawanywa kwa sehemu mbili. Kuna ile kanisa ya dunia mzima kama vile wale wanajiita Wakatholiki Universal, na kuna kanisa ambao ni mwili wa Kristo ambao ni kongamano ambalo limeanza mahali katika kijiji ama katika community, jamaa moja wameanza pamoja katika ile imani kama ilivyokuwa imeanza wakati wa baada ya Yesu Kristo kuondoka. Kanisa lilikuwa hasa linakutana wawili watatu na linaanzishwa mahali pale, tuliweza kuita kwa Kiingereza wanaita local church, lakini likiongezeka kuwa kubwa watu wanaita mega church, lakini sina undani wa mega church kwa sababu mchungaji wa mega church hawezi kujua watu wake wote, labda aanzishe cells, yaani vituo tofauti ambavyo vinaongozwa na watu tofauti katika imani moja, kama vile tumeona katika ulimwengu wa leo. Tumeona kanisa kama ya kule Korea ambaye ilikuwa kanisa kubwa na ilikuwa na cells, hizo sehemu ndogo ndogo, vituo ambavyo viliunganishwa pamoja katika imani moja. Kwa hivyo ni mambo muhimu sana kujua kanisa ni nini. Kwa hivyo kwa kifupi, kanisa ni kanisa ni serikali ya Mungu ya watu walioamini pamoja, kwa sababu ina mipangilio yake kama vile serikali ilivyo na mipangilio yake. Kwa hivyo utaona ya kwamba kanisa ni kama vile demokrasia, wana constitution yao, katiba yao na mambo kama yale, lakini kanisa katiba yake ni Biblia. Biblia ndiyo katiba ya kanisa, yaani ndiyo mwongozo, ndiyo mwelekeo, ndiyo vile wanavyochaguana. Hata katika kule mbinguni tunaambiwa ya kwamba kuna wazee 24 ambao wanakaa pale, mkuu wao akiwa Mungu mwenyewe katika kiti cha enzi. Kwa hivyo kanisa ujue ni serikali, lakini lazima uwe umejitambulisha na kanisa na kujua kanuni na sheria za kanisa. Kwa hivyo wapenzi, tutaanza kujifunza somo hili la kanisa, na leo ni sehemu ya kwanza ya kanisa ambalo sasa tunajifunza kanisa ni watu wanaoamini kuhusu kanisa. Watu wana utofauti ya vile wanaamini katika kanisa, lakini kama vile nimewaelekeza na kuwaeleza, kanisa ni mpangilio wa namna hiyo. Kanisa si majumba yale makubwa, si manyumba makubwa ile unaona, ama miundo mpya ama namna kulingana na uwezo wao wa kifedha ama vile hawana pesa, pengine wana kanisa ambalo linaonekana ni la wastani na kuna wengine hawana namna. Kanisa sio mabati, sio nyasi, sio vile mnavyofikiria. Hapana, mahali hapo wengine nje tu nyasini ama wengine wanaabudu kule nje viwanjani. Nimewahi kukaa mahali ambapo utakuta makanisa mengine zaidi katika Afrika wanaabudu chini ya mti ama wanaabudu katika nyumba ambaye haielezeki, hauwezi kujua. Wakati kuna mvua kuna shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao watu wana imani moja. Wengine wadhania kuwa kanisa ni kongamano la biashara, yaani wakienda huko watapata pesa waweze kutajirika.
Kuna watu wanaamini namna hiyo, na niliwafunza wakati moja, niliguzia nikasema ya kwamba kuna wengine wanaoanzisha kanisa, kongamano la watu, ili wajifaidi, waweze kupata pesa. Kwa hivyo hawa ni wale wanaojiita wakifikiria kanisa ni biashara, na wengine vile vile wanaabudu Yesu pekee, yani hawataki hata kufuata Biblia kwa undani. Hawa wanasema jina Yesu inatosha. Kwa hivyo wapenzi, kanisa utaona ya kwamba ina mambo tofauti na inatakiwa utofautishe na uweze kuelewa kanisa ni nini hasa, ili uweze kukaa vizuri katika uwepo wa Mungu. Katika Agano la Kale, mfano wa kanisa tungesema ni vile watu walikuwa wanaenda katika ile hema ya kukutania, wanakongamana pale wote wakileta dhabihu zao na kila kitu mbele ya Bwana. Na hapo kulikuwa na sheria na mambo ambayo wangefuata. Kuna vile mwanakondoo alikuwa akitolewa mahali pale, mpaka wanaenda imani mpaka penye sanduku la agano. Kwa hivyo walikuwa imani yao iko pale, ilionekana kwa sababu ilikuwa physical, kitu kinadhibitika na tunaona namna hii. Waliamini Mungu yuko mahali pale. Lakini baada ya hiyo, wakati Yesu alikuja na akawa amesimama katika pengo akiwa Mungu mwenyewe, basi alifundisha juu ya imani ambaye ni gospel, Injili. Na alipofundisha juu ya Injili, alisema Injili ni kitu kimoja tu, ni kule kufa na kuzikwa na kufufuka. Kwa hivyo na yeye ndiyo ufufuo. Alipotoka hakuwa ameanzisha kanisa, alikuwa amefunza tu Injili. Lakini sasa wafuasi wake 12 baada ya kukongamana pamoja wakiwa hawana nguvu, hawana uwezo, waliweza kujazwa na Roho Mtakatifu kulingana na imani ya Yesu. Aliwaambia, ninaenda lakini nitarudi. Basi akarudi kama Roho Mtakatifu, wakajazwa wakiwa katika chumba cha juu. Na walipojazwa na Roho Mtakatifu ndipo walipata nguvu na wakaanza kanisa, wakaanza kuhubiri kila mahali, kuieneza Injili. Hapo ndipo kanisa lilianza. Kwa hivyo nataka kukuambia kanisa ni nini? Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakati kanisa lina Roho Mtakatifu, lina mwelekeo, na ndipo vipawa vitano vinafanya kazi katika kanisa: mitume, wainjilisti, manabii na wachungaji na walimu. Hapo ndio inapata kazi ya kufanya, lakini kwa njia ingine yoyote haiwezi kuitwa kanisa. Kwa hivyo wapenzi, na kanisa imewekwa katika nini? Msingi wa manabii na mitume pamoja na Yesu Kristo akiwa jiwe la pembeni. Kwa hivyo wapenzi, hiyo ndiyo siri na maneno ambayo unatakiwa kuelewa kuhusu kanisa tunapoendelea na somo hili uweze kulielewa. Alafu neno la Mungu linatufundisha hasa undani wa kanisa na tutakaa namna gani. Kwa hivyo kanisa ni mwelekeo wa Agano Jipya. Kwa hivyo Agano Jipya ndiyo linafunza kabisa katika hali ya kanisa, sababu linaondoa watu katika zile dhabihu za zamani na wanaingia katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeongoza kanisa. Kwa hivyo tukiona neno, tukianza pale katika Mathayo 16 mstari wa 18, tunaona nini? Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo wakati Yesu alienda kule Kaisaria Filipi, kule kaskazini, wakati akiendelea kufunzu wanafunzi wake, akiwafundisha kuwa wafuasi wake ama wanafunzi wake, alifika mahali pale ambapo dhabihu zilikuwa zikitolewa kwa dini za kilimwengu pale katika mwamba uliokuwa mahali pale Kaisaria Filipi. Na alipokuwa amesimama pale walipokuwa wakitolea dhabihu zao, Yesu alisema yeye ndiye mwamba, kwa sababu yeye ndiye mwamba. Ndio aliambia Petro na wengine ya kwamba wafuasi wake waliokuwa pamoja naye, akawaambia katika mwamba upi? Yeye Yesu Kristo ndiye mwamba. Basi akasema patajengwa kanisa, ambalo kanisa likijengwa katika mwamba huo, katika imani hiyo isiyotikisika, hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kwa hivyo siri kubwa ni kwamba ukiwa katika kanisa na Roho wa Yesu awe ndani yako na uwe umesimama imara, yule mwovu shetani na mipangilio yake hawezi kukutikisa. Yaani mambo yote kinyume na kanisa la Kristo haiwezi kusimama ama kukutingiza. Kwa hivyo hiyo ni ahadi na neno la Mungu ni kweli na ni amina. Hapo ndipo Msingi wa kanisa Yesu aliongea juu yake yeye mwenyewe binafsi kabla ya kuangikwa msalabani. Kwa hivyo kanisa lilianzilishwa na nani? Na Yesu mwenyewe kwa maneno aliyonena, nao watu waliobaki mitume wake wakalidhibiti na wakaweza kutenda kama alivyokuwa amesema, kwa sababu neno linaenda kutenda vile lilitumwa kutenda. Kwa hivyo tukiona katika Yohana 1 mstari wa 42 tunaambiwa ya kwamba akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe Simon mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Kwa hivyo sasa lazima kungekuwa na mmoja ambaye angesimama mahali pale kuanzilisha hii kazi ya Bwana ambaye ameelekeza ya kwamba itajengwa na hata kuzimu haitaweza kutikisa. Basi alimchagua huyu Petro mwana wa Yona aweze kuwa ndiye chanzo cha kanisa lake katika ulimwengu. Kwa hivyo anamwambia yeye atakuwa jiwe, atakuwa mtu asiyetikisika katika imani, atasimama imara na ataweza kulifunzu na kuwaongoza wengine katika neno la Mungu. Na unajua ya kwamba, nataka ufahamu ya kwamba Petro nyakati hizo walikuwa na mafunzo mengi kuhusu Agano la Kale, na walikuwa Yesu amewafunza kwa miaka 3 kuondoka hapo na kuanza kumuona Mungu kwa upya. Kwa hivyo wakati huu ndipo ameona imani ya Petro ingawaje ana mambo tofauti tofauti ambayo haijakamilika katika imani, kama vile unaona anabeba kisu chake na mambo mengine, ni mtu ana ghadhabu, wakati mwingine anauliza maswali maswali. Ni mtu ambaye hajakamilika kabisa katika wokovu, yaani hajaweza kutolewa ile mambo yote iliyokuwa ndani yake. Basi unaona ya kwamba Yesu ameenda kumtakasa polepole na kumfunza mpaka akaona huyu ana hiyo karama na anaweza kufanya kazi ambaye Yesu akiondoka anaweza kuendelea. Kwa hivyo ndipo anateuliwa, anaambiwa lazima awe jiwe. Na hiyo ni kusema ya kwamba hata wewe ambaye unanisikiza sasa, wewe ambao ni kanisa la Kristo, lazima uwe jiwe, lazima uwe mwamba. Usiwe mtu ambaye imani yako ni kigeugeu. Ukiambiwa hivi unaenda huko, unaenda huko, unaenda huko, imani yako haijasimama. Lazima isimame katika mwamba na wewe uwe mwamba. Kwa hivyo unaona katika kitabu cha waraka wa Petro 1:2 mstari wa kwanza tunaona ya kwamba basi wekeni mbali mwache uovu ili uwe kanisa la Bwana. Ndipo Petro anatueleza ni lazima mambo kadhaa tuweze kuyaacha ili tuweze kukamilika katika Bwana na tuweze kusimama katika imani ya kuwa kanisa la Kristo. Kwanza lazima uweke uovu wote, mambo yote ulio nayo maovu, roho ambaye haipendi wengine, na hila, mipango ya siri, kuwachimbia wengine na kufikiria wengine mabaya, kuwa mtu wa mipango, yani wewe unapangilia watu wengine mambo mabaya kwa sirisiri, ndio hila hizo. Na unafiki, hypocrisy, yani hata ukituambia mambo ya imani, wewe mwenyewe hujasimama katika imani. Ukitoka pale katika imani unaenda kufanya mambo yako. Mambo hayo lazima uache, yani uache uovu, uache hila, uache vile vile unafiki, na vile vile uache husuda, mambo ya chuki kwa wengine na mazingizio yote ambayo unaweza kuwa nayo. Kwa hivyo uone kanisa kama mwili wa Bwana uliotakasika, na ni lazima ianze na wewe mwenyewe. Ili uwe kanisa lazima uache mambo haya, uovu ulio ndani yako, mambo ambayo unakumbuka huwezi kusamehe wengine. Wewe ni mtu mwovu, hata kuua unaweza ua, unaanza kuua kiroho, halafu unakamilisha kwa mwili. Basi mambo haya na hila, mambo ya hila ni mambo ya kujifichia wengine na mambo ya unafiki, yani unajifanya unafanya purukushani, unajiweka hivi na sivyo ulivyo. Mambo haya yote lazima uwe mtu unatembea katika nuru, utembee katika mwangaza wa Kristo. Kwa hivyo mambo haya na husuda, mambo ya kusengenya wengine, kusema wengine maovu, yani roho yako ina uchafu, haipendi watu, unawazingizia. Mambo haya yote na mazingizio mengine maovu lazima uache. Na anaendelea kutuambia katika hiyo mstari wa 3 ukiangalia mpaka wa 4, anatuambia mumwendee yeye jiwe lililo hai. Yaani ukisha acha mambo hayo maovu, mambo hayo ya husuda, mambo hayo ya unafiki, ukisha yaacha kabisa, unaambiwa umwendee, umwendee, yani uende kwa hilo jiwe lililo hai Na jiwe ambalo liko hai ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hivyo uenende kwake, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Kwa hivyo hilo jiwe ambalo ni mwamba, ambalo ni Kristo, na hata lilionekana katika Agano la Kale wakati Musa anaambiwa utakwenda pale ujifiche kwenye mwamba katika mpasuko pale, nami nitapita, utaniona kwa nyuma. Basi hilo jina ndilo hilo jiwe, na ndilo liliweza kuwapa maji jangwani pale wakiwa Refidim na vile vile wakienda kuingia katika Kadesh Barnea. Basi hilo jiwe ambalo Musa na ndugu yake waliligonga kwa ile fimbo yao, hilo ndilo jiwe, na ndilo sasa unaelezwa nalo habari yake katika Agano Jipya. Ni jiwe lililo hai kwa sababu uliona likitoa maji, nalo tukiliamini linatupa uzima na linatupa uhai. Tunaweza kuwa tumekuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu jiwe hili limeteuliwa, limechaguliwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu ni mbegu iliyotoka mbinguni ikaingia katika Maria, ikawazaliwa akiwa mwanadamu, ili tuweze kufahamu na tukae naye aweze kutuokoa, na ndio akaitwa kwanza Imanueli. Kwa hivyo wapenzi, lazima uelewe yeye ni jiwe lililo na heshima, lililoteuliwa na Mungu. Kwa hivyo hilo ndilo natakiwa kuliendea wakati ambapo umetubu mambo yote ambayo umekuwa ni ya kibinadamu, umekuwa ukiambatana naye ili uweze kuwa vizuri katika wokovu. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko matakatifu. Tuangalie mstari wa 3 hapo, unaona ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema na mwenye fadhili. Ukiweza kujua ya kwamba Bwana ni mwema kwa sababu ya yale amekutendea, na ana fadhili nyingi, anatufadhilisha, anatupa zile tunazohitaji, basi hapo ndipo tunamwendea, naye ni jiwe lililo hai. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Zayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Yaani hili jiwe lililowekwa pembeni, ambalo ukisoma mambo yake ndiyo nimewaambia ni Yesu Kristo, limewekwa pale na watu wengi hawaliamini. Huwa wengine wanajaribu kuingia, wanasema kuna sheria nyingi huko, mimi siwezi kuvumilia hiyo, basi wanatoka ama wanakaa huko wakiwa wanafiki. Kwa hivyo hili jiwe lililowekwa Zayuni, ambalo limewekwa pale ili lenye heshima, ukiweza kuliamini na kuweza kukaa katika wokovu huo, neno la Mungu linatuthibitishia ya kwamba hatutahayarika. Sisi tutakuwa na furaha ndani yake, nasi tutakuwa watu wa kufaulu. Ukiangalia hapo mstari wa 8 unaona tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lake lile wasiliamini, nao waliwekwa husuda wapate hayo. Kwa hivyo wakati jiwe hili umeliamini, hauwezi kujikwaa tena, hauwezi kupitia katika shida, hauwezi kupitia katika mambo ambaye hautakiwi kuenenda naye. Kwa hivyo wapenzi, utatembea vizuri bila kujikwaa, bila kujikwaa. Yani ni wakati umeokoka, unakaa katika wokovu na inafika mahali unaangushwa na yule mwovu shetani, ndio hali ya kujikwaa. Kwa sababu gani? Tayari utakuwa katika mwamba na fahamu zako zitakuwa zinatawaliwa na Roho Mtakatifu. Nitalijenga kanisa juu ya mwamba, hapata kuwa na yeyote atakaye libomoa kanisa. Agano la Kale laongea na juu ya taifa, lakini Agano Jipya laongea juu ya kanisa. Ndio nawaambia Agano la Kale liliweza kuongea, kanisa lilikuwa ni taifa, taifa la Waisraeli walipotolewa Misri. Lakini sasa katika Agano Jipya, kwa nini limetofautisha? Angalia hapa, pana undani fulani. Walipotolewa Misri walikuwa wengi, likaitwa taifa, nation. Lakini walipoingia wengine waliweza kuchukuliwa na nini? Na Waasiria, wakaweza kuchanganya na kuanza kuomba miungu wengine, na tukabaki na ile kusini, yaani huko upande wa Hebron, Yuda. Hao waliobaki nao wakakaa upande wa Mungu na dhabihu za Mungu, na ndani yao kukawa tena kutateuliwa wengine. Angalia, wakati Yesu anakuja kuna Mafarisayo na wengine na wako kule kusini katika Yuda, na basi ikawa lazima tena kutachaguliwa ndani yao wale walio kabisa na imani ile. Ndio naona akachukua wale 12 akawafunza ili waanze kuwa wawakilishi ama waanzilishi wa kanisa.
Kwa hivyo sasa katika Agano Jipya ndio tunapata ni kanisa. Katika Agano la Kale lilikuwa ni taifa, na taifa wengi waliweza kuingia na kuoana na watu wa mataifa mengine na wakapotea katika imani, na wale waliobaki vile vile ilikuwa ni lazima wachunjwe mara tena, ndiyo kanisa lipatikane ndani yao. Katika Yuda kukapatikana kanisa ndani yao. Basi unaona vile ambavyo katika Israeli kukawa na kanisa sasa. Hili ndilo tunaongea juu yake, kanisa, kongamano la watu walio kuwa na imani moja na wanajua ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi wao. Ndipo kanisa linapatikana. Basi kanisa ni kongamano la Wakristo waumini. Wakristo waumini, si Wakristo tu. Wakristo ni wengi wapenzi, Wakristo ni wengi. Kumbuka miaka ya nyuma, wakati ambapo kulikuwa na huyu mfalme Constantine ambaye ni miaka ya 313 hapo, aliweza kuona ya kwamba kanisa limeanza kuwa na nguvu sana na uwezo mkuu. Akaona hii, ili niweze kuwatawala italazimu niwachukue niwaingize katika serikali. Kwa hivyo walipoingizwa katika serikali, kanisa lilianza kuyumba, halikuweza kusimama na imani kabisa, kwa sababu sasa serikali iliweza kuwatawala na katiba ya ulimwenguni na vile vile na mambo ya Mungu ikawa imechanganyikana. Unanielewa vizuri? Basi walipochanganyikana, kanisa halikuwa limesimama imara kabisa, na ndipo unaona ya kwamba kulianza kuja na dini nyingi kati ya hiyo, kwa sababu kulichanganyiwa mambo ya Kirumi, mambo ya mambo mengine, ikawa ndani kanisa likawa limeharibiwa kiasi, na wachache waliobaki, wengine waliuawa, wengine wakachomwa kwa moto. Ukisoma vitabu hivi vya historia utaona vile walipitia. Wale walikuwa na imani zaidi na wanapinga serikali ama kusema serikali haiendi vizuri, hawa waliuawa, na zaidi walikuwa wakichomwa kwa moto, wanachomwa ili wasikie uchungu na kuteswa. Wengine waliweza kukatwa vichwa, wengine waliwekwa katika mafuta, wengine waliteswa kwa kila namna, wengine waliashwa kama wakati wa Nero na wengine. Kwa hivyo kulikuwa na mateso katika imani kuu inayoongozwa na Roho Mtakatifu, huwa kuna vita. Lakini ikiwa dini, ikiwa kanisa linakubaliana na serikali, hakuna vita, linaenda pamoja na serikali kwa sababu linafanya mapenzi ya serikali, naye serikali hiyo hufanya vile wanataka, kwa sababu tayari hakuna muombezi, hakuna mtu anayewaambia mnakosa, hakuna nabii wa Mungu anayeongea, akiongea na uwawa. Kanisa linatakiwa kuwa linakosoa hata serikali, linawaambia hamwenendi vizuri kwa hawa watu wa Mungu, mna mateso, mna mambo kama hayo. Lakini kanisa likinyamaza, liingiane na serikali, hapo ndipo tabu inaingia, kwa sababu kanisa halitakuwa na nguvu, kwa sababu litakuwa linatawaliwa na serikali, na serikali hutawala kulingana na vile ambavyo wametengeneza muundo wao wa serikali. Inaweza kuwa ni komunisti, inaweza kuwa ni socialismu, inaweza kuwa vile vile ni demokrasia, inaweza kuwa ni serikali ya aina yoyote ambayo wanaunda dictatorship na mengine ya uyaani na mambo ya imla. Basi mambo kama hayo huwa. Kwa hivyo kanisa linatakiwa liwe limejitenga na liwe linaombea serikali na wafalme na wengine, kama vile neno lilivyo katika kitabu cha Warumi 13. Tunaamini serikali iliyopo na tuiombee na viongozi waliopo, lakini tukiwa ndani yao tutawaombea namna gani? Na tunahusishana na mambo wanayotenda. Kama ni corruption, mambo ya ufisadi, tuko ndani. Mambo mengine tuko ndani. Pesa za ufisadi zinakuja, tunakula. Basi haiwezi kuwa, ni vigumu sana kuwaombea watu ambao mnakula meza moja kwa njia isiyofaa. Kwa hivyo wapenzi, kanisa linatakiwa kusimama imara na kuombea serikali yao na viongozi na wengine walioteuliwa, ili amani ya Mungu aweze kuhusishwa katika mambo yale ya nchi ile. Kwa hivyo wapenzi, ndipo Yesu anaongea juu ya huo mwamba. Agano Jipya ni kanisa la ni kongamano la Bwana ambalo kongamano hilo limeteuliwa na Bwana, linaongozwa na Biblia, linaongozwa na neno la Mungu, na manabii wanaona. Na ukiangalia katika Agano la Kale, manabii waliweza kwenda kwa wafalme na kuwaambia wakati wanakosea. Utaona Daudi alipokosea, alitumiwa Nathani, alikuja akamweleza hapa umekosea, na aliweza kutubu. Lakini siku hizi ni vigumu sana uone nabii wa Mungu akienda kuambia serikali vile imekosea. Akipewa kitu ananyamaza, lakini wale wanasimama imara huwa kawaida hawapendwi na wanaambiwa na mambo fulani, na tumeona wale waliosimama imara makanisani Wakiwa watumishi wa Mungu katika nchi. Kwa mfano, katika Uganda tuliona Bishop Luwum alisimama vizuri, akauawa siku za Idi Amin kwa sababu yeye alikataana na mambo yale. Tumeona kina Muge katika nchi ya Kenya vile walivyoenda. Tumeona watumishi wa Mungu vile walivyoondoka. Tumeona katika nchi za Uingereza zamani, historia, kina Joan of Arc vile walichomwa moto kwa sababu walikosoa serikali na wengine. Unakumbuka wakati wa Man for All Seasons, ukisoma mambo ya historia ya zamani ya Uingereza katika parliament na mengineo, utaona vile ambavyo vita vilikuwa kati ya kanisa na watu wa Mungu. Utaona vile watu kama kina Martin Luther kule Ujerumani vile walikosoa kanisa, serikali ya kanisa iliyokuwa mbaya. Wanajiita kanisa lakini wameingiana na serikali, wameanza utawala usiofaa. Unaona vile walijitenga. Mambo kama haya ndio natakiwa uangalie, uone kanisa kila wakati litakuwa vitani. Kwa sababu gani? Halikubaliani na maovu yanayotendeka. Lazima liseme, lisimame imara, liambie serikali, hapa hatuenendi vizuri, inahitaji tuende hivi. Na wafalme wengi waliojua faida ya manabii wa Mungu waliweza kukubaliana nao na serikali zilienenda vizuri. Kumbuka hata wakati wa Josiah aliweza kumtafuta Hilkia aliyekuwa kuhani wa Bwana, naye wakaweza kupata vitabu vilivyokuwa havijapatikana kwa muda, nao akaweza kubadilisha na nchi ikaweza kubarikiwa. Kwa hivyo wapenzi, ni vizuri kanisa kusimama imara. Kwa hivyo wapenzi, kanisa halinunuliwi. Kanisa linamtegemea Mungu na linasikiza kutoka kwa Mungu. Lakini vile vile wapenzi, mjue kuna manabii wa uongo, lakini tumeambiwa hiyo katika Ezekieli, katika vitabu vya Yeremia tumeambiwa kuna manabii wa uongo wanaingia pale, wanatoa mambo kulingana na vile wanasikia ama wameona, wanasema ni unabii. Hapana, unabii unatoka kwa Mungu na Mungu anatumia kanisa, vile vipawa vitano, ministry, huduma tano ambazo wameziweka kanisa, hizo ndio zinatenda kazi katika nyumba ya Mungu. Na anasema msingi wa kanisa umesimamishwa katika jiwe hilo la msingi, Yesu Kristo na mitume pamoja na manabii. Hao ndio wanasimamisha kanisa imara. Lazima kuwe na nabii katika kanisa lenu. Lazima kuwe na mtume ambaye anapita kule na kuwafunza kila wakati. Lazima vile vile kuwe na imani katika Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe teule la kanisa la pembeni ambalo tunamwamini. Mambo haya yakiwapo, ndipo mwinjilisti anapata kazi, anaenda kuwatoa wale walio kule nje na uovu wao na mengine, na kuwahubiria na kuwaleta kanisani. Na hapo ndipo panawekwa mchungaji aweze kuchunga hao wasiende nje tena, awafundishe mambo ya Mungu wakitembelewa na mitume kila wakati. Vile vile na pawe na mwalimu pale katika hilo kongamano anayefunza hawa watu undani wa neno la Mungu, ili kanisa la Bwana lisimame imara. Huo ndio mpangilio wa Mungu. Basi mambo manne muhimu kuhusu kongamano la mkutano au mkutano wa watu wa Mungu. Kanisa lazima liwe la pamoja. Kanisa lazima liwe la pamoja. Linaanza pale kijijini. Wakati wa mitume, kanisa lilianza katika nyumba za watu. Watu katika nyumba zao wawili watatu walianzisha kanisa, na Paulo alikuwa anatembea makanisa hayo wakati wote, mpaka makanisa makubwa yakaweza kuwa na kongamano la watu wengi kama kule Antiokia na Pisidia na kwingineko na Listra kule alitembelea akifungua makanisa makubwa Athens na kwingineko. Kwa hivyo kanisa linaanza mahali, kwa Kiingereza mnaita local, yaani pale kijijini, linaanza pale kwa wale wachache. Watu hawawi pamoja kote ulimwenguni, lazima watu hawa wawe wanaishi pamoja kama vile tulivyo sisi katika kanisa letu, tuseme la Rehoboth, tuko mahali pale Allentown. Wale tulio katika kongamano hilo tunajuana, tunafuatana, tunajua tutafanya nini, tunasaidiana, tuna imani moja, unaona. Na tunaweza kuwa na sehemu zingine kando kando wa dini hili, lakini lazima liwe mahali moja. Kanisa haliwezi kuwa kote ulimwenguni, mnaita universal. Wale wataanza kuwa na imani kulingana na nchi yao vile walivyo na tabia na tabaka zao mbalimbali. Kwa hivyo kanisa ni loko ambalo linaanza mahali pale na linasimama imara. Kanisa ni kwa pamoja, wengi au wachache wa kanisa ni mahali walipo. Lazima muanze kanisa mahali mlipo, na kanisa hasa linaanza tuseme hata katika nyumba yako, hapo ndipo kanisa linaanza. Hauwezi kuwa wewe umeamini sana, mume wako hajaamini ama mke wako hajaamini, watoto wenu hawajaamini, kunakuwa na vita sana katika ile nyumba.
Kwa hivyo wapenzi, tunaanza kuhubiri Yerusalemu ili tuweze kwenda Yuda, alafu tuende Samaria, alafu tuende kote ulimwenguni. Kwa hivyo kanisa ni muhimu sana ujue namna hiyo. Tatu, lazima ukiangalia katika Warumi 16 mstari wa kwanza linasema, "Namkabidhi kwenu Fibi ndugu yenu aliye mhudumu wa kanisa lililo Kenkrea." Kwa hivyo wapenzi, kanisa hili ambalo liko Kenkrea, unaona lilikuwa katika nyumba ya huyu mama aliyeitwa Fibi. Fibi ndiye alianzisha kanisa katika nyumba yake, si nyumba kubwa, si jengo kubwa, lilianza kwa nyumba. Na ndipo unaona Paulo anapoandika kwa Warumi anawaambia kanisa la Fibi ndugu yenu, ambaye vile vile amekubali nyumba yake iwe kanisa. Na ndio unaona tunakuwa na shirika za mtaa ili watu wawe na nguvu wakati wanakutana katika kongamano la kanisa lao, wale walio pale. Ndio unaona tunakuwa na mtaa fulani, hao watu na mtaa fulani, mtaa fulani, wakija pamoja Jumapili wanakuwa pamoja, lakini ni wa imani moja, kwa sababu hamwezi kunyamaza kanisa, watu wanaenda mbalimbali hivi na hamfuatilii, kwa sababu wakienda huko wanaweza kuchukuliwa na yule mwovu shetani. Ni lazima kongamano hilo liweze kuwa pamoja, ndio wakikutana Jumapili wanakuwa na ushuhuda mmoja na vile Mungu amewatendea. Kwa hivyo wapenzi, linakuwa ya kwamba shirika zinakuwa katika boma ama katika nyumba za wengine kama vile lilivyokuwa katika nyumba ya Fibi. Hata hapa utaona hapa katika nchi za Ulaya ambapo watu wameendelea sana, utaona kanisa ni vigumu sana kuwa na hiyo ya mitaa, kwa sababu wengine wako mbali, mwingine anakaa mbali, mwingine, na ndio naona kanisa ni ngumu sana hapa kusimama imara. Lakini unaona ni ugumu, hata wachungaji wana kazi ngumu sana ya kuwarejesha hawa watu pamoja, kwa sababu hawapatikani na namna ya mapato, namna ya kazi. Wakati watu wanakutana pamoja, wengine wako kazini na hawawezi kuacha kazi, kwa sababu hii ni nchi ya mbio. Kwa hivyo wapenzi, unaona kanisa linahitaji tunakuwa na vitu kama Zoom ambapo tunaomba pamoja ili kuwaweka watu pamoja, lakini unaona bado vile ni mzigo, kwa sababu kanisa katika watu walio na mali, watu walio na utajiri huwa ni shida sana, kwa sababu wanauliza tunaenda kanisa tukatafute nini na sisi tuna kila kitu. Kwa hivyo ndio inaleta shida, lakini watu wanaomjua Mungu wao hawajali itakuwa namna gani, wanamtafuta Mungu kwa sababu wanajua mwisho wa maneno ni kwenda kwa Mungu. Kwa hivyo wapenzi, ni vizuri tuweze kuwa na ushirika kila wakati ili kanisa la Kristo liweze kusimama, na lazima tuwe tunakutana mahali pengine. Sasa kwa mfano kama hiyo nyumba ya Fibi, tunaweza kuwa na Zoom yetu ambayo tunakutana pamoja na kuwekana nguvu katikati ya wiki kabla ya siku ya Jumapili. Hiyo ni mfano yake. Kwa hivyo wapenzi, unaona kanisa lisilosaidiwa kukutana pamoja huwa linaenda na kuwa na kuhodhi mambo mengine kutoka nje, na kanisa linaanza vita, hata haliendelei mbali kwa sababu hawako katika imani moja. Wengine wakienda wanakuwa na mafunzo tofauti, wengine wanakuja na imani ya kutengeneza pesa pale kanisani, wanajitenga na wanakuwa na mpasuko wa kanisa ama ukabila ama mambo mengine, imani tofauti zinaingia. Lakini imani ni moja ya Mungu, ni imani tusimame katika mwamba ambao ni jiwe lililo hai ambalo ni Yesu Kristo. Mambo mengine hayapo, mengine ni watu wanaojiletea wenyewe. Ukiona neno katika Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 2 inasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote walioliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Kwa hivyo wapenzi, tunapoitwa tunatakaswa. Na ndipo anatumpa mfano na kanisa hili la Korintho. Kanisa la Korintho, kumbuka Korintho si nchi, ilikuwa ni mji unaitwa Korintho. Mahali pale ndipo kanisa lilipoanzishwa na kongamano la watu likaanza kukutana pamoja, wakaanza kumwamini Yesu Kristo, na walikuwa katika imani ya Wagiriki ya Wakorintho. Basi katika imani ile walikuwa na mambo mengi ya ulimwengu yale tumeona pale, uovu, husuda, unafiki na mengine, lakini waliacha na kuanza kumfuata Bwana. Wakafanya nini? Wakatakaswa, wakaondolewa hayo mambo, wakakubali kutubu na wakaweza kumfuata Kristo Yesu. Angalia jina limeanza Kristo Yesu, wakaanza kumwabudu Kristo, Roho wa Bwana, na waliitwa wakaitwa watakatifu.
Wakati tunakuwa watakatifu katika Bwana, hapo ndipo tunaposimama imara. Bwana anakuwa ndiye Bwana wetu yule wa Yesu Kristo, nasi tunakuwa na imani moja ambaye tunasimama pamoja, ambayo inathibitika vile vile katika Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza. Unaona hapo tunaona kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru kanisa la Wagalatia, nanyi fanyeni hivyo. Kanisa la Wagalatia liliweza kuamrishwa nini? Liliambiwa ya kwamba liache mambo ya uchawi, mambo ya dunia, mambo mengine ambayo yalifuata. Kwa sababu ndio naambiwa hawa watu walikuwa wachawi Wagalatia, walikuwa na mambo kadhaa. Na ukiangalia jina Wagalatia, maana ya jina Wagalatia ni majina mawili yameunganishwa pamoja, yaani Gala na Tia, yaani hawa the Gaul and the Italian. Hawa ni Wafaransa pamoja na Waitaliani, walikutana pamoja wakakaa katika jiji moja, na ndilo linaitwa Wagalatia. Walikuwa na mambo mengi ya kichawi nini mengine, walikuwa wakiambiwa wamelaaniwa na nani, walianza kwa roho wanarudi katika mwili. Kwa hivyo vile walivyofunzwa, hiyo changizo ambazo walifundishwa, ndio kanisa hili la Korintho linaambiwa, niliamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo, muache mambo yenu ya uovu na mengine na uchawi na mengineo, kama vile Wagalatia walivyoacha na wakaweza kusimama katika imani ya Mungu, wakaweza kutenganisha mambo ya mwili na mambo ya roho. Ukisoma Wagalatia 5 mstari wa 19 na 20 unaambiwa mambo ya mwili ni haya, alafu unaambiwa na mambo ya roho ni haya yale 9. Kwa hivyo waliweza kutenganisha, na ndivyo hata sisi wapenzi, kanisa letu, mahali ulipo unanisikiza wakati huu, hilo ndilo kongamano lako, mahali unapokaa, hiyo ndiyo jamii yako, hiyo ndiyo community yako, the local church. Unaambiwa ya kwamba muache mambo ya zamani, muweze kukaa katika imani ya Kristo kama vile makanisa hayo yalivyofanya. Makanisa ya Asia wawasalimu, mstari wa 19 hapo utaona wakati makanisa yamesimama vizuri yanapata salamu kutoka makanisa mengine ambayo yamesimama imara. Kwa nini? Kwa sababu yamepatanishwa na Roho Mtakatifu ambaye yuko hapa na kila mahali. Roho huyu anatembea. Kwa hivyo makanisa ya Asia wawasalimu Akila na Priska, wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Katika Asia, yani katika nchi za Asia kulikuwa na makanisa Asia Minor, yani unajua zamani katika jiografia ukisoma utaona mahali kama kina Turkey, hizo ziliitwa Asia Minor, yani kabla ya kwenda Asia yenyewe palikuwa na Asia Minor. Hizo ndio Asia ambako makanisa haya yalikuwa yamefunguliwa katika nyumba ya Akila wakiwa na Priska, walikuwa na makanisa ndani ya nyumba zao, na ndipo wanatuma salamu kwa makanisa mengine ambayo yako mbali, ambako nini Mtume Paulo anayatembelea. Kwa hivyo akitoka kanisa hili anapeleka salamu kanisa lile. Mfano mwema ni kwamba mimi ni mchungaji hapa Allentown, hapa katika Pennsylvania. Wakati naondoka, kuna wakati nilikuwa Dallas, kuna wakati nilikuwa katika kule Boston, kuna wakati naenda Afrika, naenda Tanzania, naenda Kenya, makanisa mengine huko. Basi nataka kukuambia nini, kule Dodoma, Nairobi na kwingineko. Basi nikienda, ninaenda na salamu za watu wale washirika walio katika Pennsylvania, Allentown, na wapelekea wale ambako ninaenda kwao salamu. Kwa sababu nini? Mimi ni mtume, nina makanisa mahali pengine ambako naweza kuwatembelea Tanzania, kule upande wa Kibaya na kwingineko, na vile vile kule Arusha na pengine kwingineko na Nairobi na kwingineko. Basi nikienda nawapelekea salamu, nawaambia mmesalimiwa na kanisa la Marekani, mmesalimiwa na kanisa hili ambako mimi nahudumu. Kwa hivyo ndiyo hii Paulo anaongea. Kwa hivyo kanisa hilo linapatana na kanisa la Allentown kwa sababu Roho aliye hapa ndio naenda naye kwa kanisa lililo Kenya, kanisa lililo kule Tanzania, mahali ambapo natembea. Wakati mwingine nilikuwa naenda Uganda na kwingineko. Kwa hivyo wapenzi, hii ndio nakueleza, nitakuta makanisa yamesimamiwa na wengine, kina Akila na kina Priska wa nchi hiyo na vile vile wa nchi hii. Kwa hivyo nawapatanisha na kuwapa salamu za kila mmoja wetu. Ndio naambiwa kanisa hilo lililo ndani ya nyumba lina wasalimu lililo huko. Kwa hivyo wapenzi, 2 Corinthians 8 mstari wa kwanza inasema nini? Inatuambia vizuri, inatuambia namna hii. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu ya waliopewa makanisa ya Makedonia. Vile vile unaambia makanisa mengine, kwa mfano kanisa la Makedonia lilikuwa na historia nzuri sana ya kujitolea.
Hao walikuwa ni watu wa kujitolea, wakiwa na mali yao wanajitolea kuangalia watumishi wa Mungu. Wakiwa watumishi wa Mungu wana shida, hawa hawakulazimika kuambiwa ati toeni, toeni ndugu, toa dada, toa nini. Hapana, walijua watumishi wa Mungu wanapofanya kazi ya Mungu wanakula pale katika Injili. Kwa hivyo walijitolea, ndio wanaambiwa ya kwamba wawe kama makanisa ya Makedonia, kanisa ya kujitolea ili kazi ya Mungu iendelee. Kwa hivyo wapenzi, utaona ya kwamba katika hii Wakorintho wa pili katika kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa 16 unaona waraka huu ukiisha kusomwa kwenu, fanyeni kwamba usomwe katika kanisa la wa Laodika pia, na ule wa Laodika usomwe na ninyi. Yaani mambo ambayo yanafanywa katika kanisa la Laodika na kanisa la Kolosai, wanaambiwa yale yanafanywa huko mazuri yaweze kusomwa kanisa la Laodika, na vile vile Laodika mambo yaliyofanywa huko mazuri yasomwe katika kanisa la Wakolosai na makanisa mengine namna hiyo. Yaani mambo mazuri yanapelekwa kuweza kuwashikanisha hawa pamoja, wanatenda kazi vizuri. Kanisa la Laodika unajua ni kanisa la kumalizia ambalo linapatikana katika kitabu cha nini? Katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 14 mpaka 22 utaona kanisa la Laodika ni kanisa la mwisho. Mambo haya yaweze kufunzwa makanisa ili yaliyo kule katika Kolosai na yaliyokuwa katika Laodika na yaliyokuwa kule Korinto na yaliyokuwa kule Makedonia na yaliyo kule Allentown yaweze kushikanishwa pamoja katika imani moja na nani? Na watumwa, the apostles, wale wanaotembea na kufunza jambo hili. Kwa hivyo wapenzi, katika Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wa kwanza inasema nini? Paulo na Silvano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana wetu Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani. Unaona, bado analeta salamu wakiwa na Timotheo na Silvanus, wanaleta salamu kutoka makanisa ya Wathesalonike kwa kanisa zingine ambazo wanatembelea, wanaleta mambo mazuri kuhusu hao. Kwa hivyo wapenzi, nasema nini? Mwenzenu ukiona katika waraka wa kwanza wa Petro 5:13 inasema, mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu na Marko mwanangu. Unaona sasa hapa, angalia siri imefichwa mahali hapa, ati hata katika makao mabaya ya shetani kule ambako anahubiriwa kuna kanisa la Mungu. Ndio hapa unaona katika hapa Petro alikuwa ameenda kuhubiri huko, anasema nini? Anawaambia habari za Babeli, Babeli, Babylon. Kwa hivyo kuna kanisa kule kati ya hao na Marko mwanangu, walikuwa na kina Marko huko wanafunza nao. Sasa wanaambia makanisa mengine vile kanisa limesimama kule katika Babel. Kwa hivyo hata kwa watu ambao wanasemekana ni wabaya, kama vile tunajua nchi za kinyume kule communist nini, hawataki waokovu, hawataki kanisa. Katika huko kuna kanisa, huko Babel kuna kanisa la Mungu. Kule wasikotaka nchi za Uarabuni ambako wanakataa kanisa la Kristo, utakuta kuna kanisa limesimama huko. Angalia, ndiyo maana ya kanisa katika Babeli, mahali ambapo hatutakikani unakuta kanisa lipo. Kwa hivyo wapenzi, tunapokea salamu vile vile kutoka huko, nasi tunawaambia kuhusu makanisa ambayo tumetokea. Kwa hivyo nina rafiki yangu moja mchungaji ambaye aliweza kwenda katika Urusi miaka ya nyuma tukiwa kule Kenya, alienda mapema mbele yangu kabla sijakuja huku, na yeye akaenda katika kule Vladivostok, akawa amefungua kanisa pale akaitwa, na mpaka leo anahubiri kule. Kwa hivyo ninasema nini? Hakuna mahali Kristo hawezi kuhubiriwa, bora pawe na watu ambao wana imani katika Kristo. Kwa hivyo wapenzi, kwa leo naomba tukome mahali hapo na uone kanisa la Kristo liko kila mahali, kwa sababu Mungu ndio mkuu wa mambo yote, na hakuna mahali kanisa limefungiwa kuwepo. Hata mahali pote kuna watu wa Mungu wanasimama imara, na kile cha muhimu ni wale ambao wameteuliwa vipawa vilivyo ministry, huduma zilizopeanwa na Yesu Kristo katika Efeso 4 mstari wa 11 ziwe zinafanya kazi vizuri. Usijiite apostle na wewe unakaa tu pale kijiji ya kwenu, hata kanisa halijasimama vizuri, hauna makanisa mengine unaenda unangojea mwaliko kwa watu wengine. Lazima uwe umesimama na hicho kipawa na umepewa na Mungu hiyo huduma, unatembea kila mahali na watu ndio wataona utume wako Na watauona na utatambulika. Wewe ukiwa katika mahali pana kanisa la watu wawili watatu, wewe ni mchungaji. Ukiwa na kipawa cha kwenda makanisa mengine umefungua, basi unakuwa aposto, mtume. Na basi kuna manabii kule na vile vile kuna wainjilisti ambao vipawa hivyo vinafanya kazi ili mwili wa Kristo uweze kusimama imara. Kwa hivyo leo tutakoma na umewapata siri moja ya kwamba kanisa la Mungu litakuwa kila mahali, bora hao watu wawe wametakaswa na Yesu Kristo. Bwana awabariki kwa leo. Tutaendelea wiki ujao na sehemu ya pili ya kanisa. Mungu awabariki sana. Hebu tuombe. Mungu Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tuko mbele zako wakati huu Baba, tukijua wewe ni Mungu wetu, wewe ndio unayetupenda Baba, na umeendelea kutufunza juu ya kanisa ili tuweze kusimama imara, tuondoke katika ulimwengu, tusimame imara, ili watu wako Baba waweze kubarikiwa wote na nchi iweze kuwa na amani na utulivu katika Roho wako Mtakatifu. Ni asante Baba, tusaidie ili neno hili Baba likawa mbegu kwa yeyote atakayesikia, ili asimame kama kanisa la Kristo, lakini sio kusimama na wingi wa watu, lakini roho yake awe amejitolea na wawe kongamano ambalo litasimama kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen.